Niwapongeze kwa wazo hili zuri. Mara ya mwisho tulikutana, mlianialika mkutano fulani, nikawaeleza kwamba mabenki watu wanajua mabenki, lakini benki nzuri ni ile inayokuja na ubunifu wa kumpunguzia mtu karaha, ya kumrahisishia watu. Sasa hivi mabenki wanajua yako mengi, lakini benki itakayokuwa na ubunifu na kuja na solution zinazomsaidia mtu, hiyo ndio benki wanayoitaka. Na NMB mmefanya hilo. Mmefanya hilo. Sasa leo naambiwa tunazindua hii akaunti ya NMB Pesa account ambayo haina mlolongo wote, haina makaratasi, viambatanisho, kwa sababu ukifungua akaunti kwanza barua mtendaji wa kutoka serikali ya mtaa, sijui kitambulisho, sijui hivi, yani mpaka unafungua akaunti umechoka. Kwa hiyo hawa wameona hilo, wameamua kwamba sisi bwana tunakuja, wewe ukiwa na kiswaswadu, unajua kiswaswadu kile kijisimu kile kidogo kile kisicho na internet, au anakufungulia akaunti. Safi sana, hongereni sana. Buku tu wanafungua akaunti. Buku. Kwa na faida zake zimeelezwa ni nyingi, kwamba unapata mkopo ya chap chap. Kwa hiyo bodaboda, mamalishe, watu wa kawaida sana ambao nyie mtalazimika kuwa na hati ya nyumba sijui na nini kupata mkopo, au hapana. Ukifungua hii akaunti chap chap, buku tu unafungua, una kisimu chako, huna bando, unaendelea kupata huduma, unaomba mkopo, unapewa 20,000, unapewa mpaka 500,000 chap chap kwenye kisimu bila kwenda popote. Hongereni sana NMB kwa kazi hii nzuri.
Pamoja na kwamba NMB ni benki ambayo ni mdau wa maendeleo ya wilaya yetu, lakini leo wamekuja na product ambayo inakwenda kuchochea uchumi wa watu wetu. Kwanza kama serikali tunapenda kuhimiza umuhimu wa watu kuendelea kutunza fedha kupitia account katika taasisi zetu za fedha, lakini pia hiyo ni kwa ajili ya usalama wao na ukuaji wa uchumi ndani ya taifa letu. Lakini hiyo kama haitoshi, hapa tunavyo vyuo vya elimu ya juu. Tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam kiko hapa, tuna chuo cha maji kiko hapa, tuna chuo cha law school kiko hapa, na hapa tunao wanafunzi wa taasisi mbalimbali za elimu ambao kwa mchakato huu mfupi wa kufungua akaunti utawasaidia kuwa na uhakika wa kufungua akaunti bila kupanga foleni katika maduka mbalimbali na mabenki mbalimbali. Kwa hiyo hapa tunasema kwa nature na aina ya shughuli tunazozifanya watu wa Ubungo, NMB wameupiga mwingi na tuwapigie makofi mengi sana.
Benki ya NMB imekuwa kila wakati ikija na masuluhisho kwa ajili ya kutatua changamoto za kifedha au za kutumia huduma za kifedha za wananchi. Na katika kipindi hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuja na akaunti ya NMB Pesa Account. Akaunti hii ni rahisi, maana yake mtu anaweza kuifungua kirahisi, lakini ni nafuu kwa sababu haina zile gharama za kulipa ambazo zinakuwa kwa kawaida zingeweza kuchajiwa na benki kila mwezi. Kwa hiyo haina hiyo gharama. Lakini pia ni akaunti ambayo itakuwa haina kadi ya benki. Maana yake inasababisha pia gharama zinakuwa ndogo zaidi, kwa sababu akaunti hizi na zile plastic pia zina gharama. Kwa hiyo akaunti hii wateja wetu wataweza kuitumia kwa kutumia simu zao za mkononi, hata zile simu za kitochi, na wataweza kufanya miamala yao kupitia mawakala wetu wa NMB Pesa Wakala.
Sote ni mashuhuda kuwa ulimwengu sasa unaelekea kuwa wa kidigitali na karibia kila jambo, na kwa hiyo benki ya NMB imekuwa ikipambana kila mara kuibuka na masuluhisho ya kidigitali ambayo yatazidisha kurahisisha huduma, utoaji wa huduma zetu katika kufanya huduma ziwe bora zaidi kwa wateja wetu. Leo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuja hapa na akaunti yetu mpya ambayo inaitwa NMB Pesa Account, huduma ya ufunguaji wa akaunti ya haraka zaidi nchini Tanzania ambayo itahusu wateja kuomba kupata akaunti na miamala ya akiba Huku usajili ukikamilika na kuanza kutumika ndani ya dakika 2 tu. Hivi sasa dunia ipo na masuluhisho ya utoaji huduma, lakini bado uhitaji wa huduma bora za kidigitali uko pale pale. Benki ya NMB imeweka kipaumbele na kuwekeza katika mifumo ya TEHAMA ili kutoa masuluhisho mengi ya kibenki na ya kidigitali zaidi, lengo likiwa ni kufikia makundi yote kwa haraka zaidi. Kinachotofautisha NMB Pesa na huduma zingine ni kuwa kupitia NMB Pesa Account, safari ya huduma kwa mteja inapatikana kwa urahisi na kwa haraka na ni ya kidigitali mwanzo mwisho.